Yeah.
Nice. She is. She's very good manager and I'm proud of her. Tumefight sana wakati niko na yeye. She has been loyal to me sana tu. Nimejifunza vitu vingi sana kwa Seven, na unajua sometimes kila ni mwanzo lazima lipate na mwisho, lakini it was for the best kwa sababu
Thank you. Thank you.
na mimi ninavyoamini analolipanga Mungu ndio litakalotokea. Umeelewa? Na Seven ni mwanamke, you know, mwanamke anatakiwa afanye nini? Lazima apate aendeleze familia. Mwanamke ni mtu muhimu katika family. Ifike time mwanamke anapata break yake kwa sababu ya kitu fulani. Inafikia time mambo mengine yote yana change. Sisi tumekuwa tukifanya mziki na kusapotiana kwa pamoja. Ilifika time kweli tulikuwa hatuna ways yoyote, tukaona bwana, unaonaje, akaniambia unaonaje tujikite katika business isitusumbue. Basi wakati tunajiandaa kufanya vitu kama hivyo, kwa bahati nzuri ikatokea issue ya Mofaya. From there ndo tukaanza kuwa busy sana na business, alafu tuka lose focus katika mziki. Mimi naye na nikaanza kumwangalia Seven, nikawa kama hivi tunakaa tunapiga story, kama tumeenda sehemu, let's say tulikuwa tunaenda kula sehemu hivi, labda unaenda sehemu kama kuku kuku hivi unataka kula, unaletewa kinywaji kama hichi Powerhouse, unakunywa. Basi hivi anza kaichukua ile Powerhouse, anza kawa anaiangalia, yani nikamwona kabisa ametoka kabisa kwenye mziki, amehamia katika biashara. Yani alikuwa anachunguza kopo ya kitu, yani kama imewekwa juice, imewekwa nini, chochote, ni business yote lazima iangalie, anaangalia mpaka ile ilivyokuwa packed na nini, yani ilivyotengenezwa. Basi mind yake ikawa imeswitch katika business, biashara na nini. Nikaona haina shida, poa tu, hajaruhusu chochote. Tukaendelea tukaendelea, masikia watu naanza kulalamika, bwana mtoe nyimbo, mfanye nini, naona. Kaambia Seven, sikia nikwambie kitu. Mimi naweza kufocus na muziki, wewe focus na huku, wewe shikilia moja huku, mimi shikilia huku. Unaonaje? Tukakubaliana. Kweli eh. Basi nitamwambia Aida anisaidie. Kwa wewe nikamwambia handle business ya nani ya Mofaya, alafu Aida ni awe close na mimi, ndio tukawa tunaanza kusafiri sasa. Tukaanza kupiga kazi. Unajua mshika mawili moja mponyoka.
Yep.
Kwa Seven akawa very interested na biashara. Lakini si hatukuachana kusema kwamba tumeachana, wala sikumwandikia barua, sikufanya nini, ni kazi tu. Na tukakubaliana vizuri. Na bado tunazungumza mpaka sasa hivi.
Fresh kabisa.
Tuko poa.
Okay.
Yes.
So kwenye mahusiano hapo po tunabaki na Kenya Ali. Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba inawezekana ikawa Kenya unapendwa kuliko hata Tanzania. Unadhani kuna ukweli wowote? Karibu chakula by the way.
Kiukweli nasikia harufu, naona unanitesa na maswali yako.
Endelea, endelea.
Tesa kweli kweli na maswali yako sawa.
Endelea. Basi wakati
Hivi vilikuja mapema sana, ulijuaje? Sema mateso sasa, mateso unajua ni nini hapa? Mimi nimeweza kupiga kwa mkono ila
Ngoja tukule tena ni. Takunawia jamani.
mimi nakulaga na mkono.
Au sikia nenda kanawe.
Uongo bwana.
Wallahi. Haujavaa mic, kanawe uje ule.
I love this show.
That's what's up. We love to have you, man. Fresh?
You miss me?
I did for a second. Okay, so kabla hatujaenda, kabla hatujaenda sehemu nyingine, nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusu Kenya na wewe. Story ni kwamba pengine inawezekana ikawa Wakenya wanakupenda zaidi kuliko hata Watanzania. Do you feel that sometimes?
Yes, najisikia hivyo, lakini siwezi sema Kenya wananipenda sana kuliko Tanzania. It could be sawa sawa, could be wamezidi au unajua sijawahi kumesha hiyo, lakini kiukweli unasikiaga unaambiwa nabii akubariki kwao. Kenya nadhani wanawapa watu nafasi, wanawapa wasanii nafasi kama wakiwafurahisha. Sio mimi tu ambaye nilipendwa Kenya, walipendwa wasanii wengi kutoka Tanzania Kenya.
Ndio.
Waliowapenda wa Nigeria, wapendwa South Africans, walipenda wasanii. Yani they love. Unajua Kenya wako, they are free heart, yani wanapenda. Wako vizuri.
Na wakipenda wanapenda kweli.
Wakipenda wanapenda kweli, yani hawafeki, yani kama mimi chana.
Safi.
Yes.
So Joho alikila siku kwa Mombasa ujue.
No.
Hivi karibuni unaenda Mombasa.
Umejuaje?
Mimi si ndugu yako. Nafuatilia nyendo.
Aha.
Na inavyoonekana pia ni kama governor pia anakupenda sana. Mlikutana wapi?
Huh. Yes, mara ya kwanza kulikuwa kuna show ya sijui mwaka mpya ile. Kama sio mwaka mpya.
So ile Chris Brown lakini ambayo Oh, okay, sawa, tuendelee.
No, sio Chris Brown. Kulikuwa mimi, AY na Red Sun. Nilikutana na governor, lakini sikujua. Afu ndo kwanza alikuwa ameanza kazi yake. Hata yeye mwenyewe sijawahi kumwambia hiyo story. Nilipotoka pale, kana mudi zangu, nimefanya show nimemaliza. Nikasikia anauliza vipi? Mzima mzima. Nasikia governor, governor. Unajua nilikuwa sielewi maisha ya governor. Because we don't have it here.
Yeah.
Sisi tukapanga twende club. Nadhani sisi nilikuwa na AY imetoka naye na Red Sun. Tunatoka kwenda club. Tukakutana na governor naye anakuja club. From there akaniambia twendeni. Yaani kama tumeenda pamoja yani. Yaani sisi tunaingia naye kaingia. Akaniambia twendeni bwana. Mimi nilikuja katika show yako nimeangalia safi sana. Tena nini fresh. Nimependa sana. Na uzuri ni kwamba napenda sana muziki.
Yeah.
Umeelewa muziki huko kwenye damu yani. Na unajua mtu ambaye anapenda muziki lazima mind yake iwe sharp.
Yeah.
Sababu ikizingua tu anasikiza muziki na kwa relaxed. Umeelewa? Tukaenda tukaingia pale tuka hang out, baadaye pale akaturudisha hotelini, akaanza alitualika akafanya nini. Basi from there tukaanza kujuana, lakini hatukuwa hivyo close.
Okay.
Baada ya hapo kulikuwa kuna campaign. Sio campaign, kulikuwa kuna show. Alikuwa anapenda kuwafanyia show wananchi wake, watu wake. Mimi nilikuwa na show Mwanza. Alinitoa kule na ndege.
Private.
Private ndege.
Wacha, ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Hapana. Hapana private. Siwezi ku display vitu.
Sasa.
Nilichukua ndege kutoka pale mpaka Arusha, Arusha nikachukua private pia mpaka
Nairobi, Mombasa.
Mombasa. Moja kwa moja. Nilitoka Mwanza mpaka Arusha, Arusha no, nilitoka Mwanza mpaka no, yes, nilitoka Mwanza mpaka Nairobi, Nairobi ndo nikachukua flight private mpaka kote nilichukua private. Mwanza private mpaka Nairobi, Nairobi private mpaka Mombasa. Ikawa show. Yeah.
Oh, unadhani anakuchukuliaje?
Joe ni kiongozi, nahisi ni kiongozi mwenye sifa zote ambazo zinatakiwa, na mpaka uone Mwenyezi Mungu amekutunuku uongoze watu, it means kwamba una rank moja ya juu sana. Kwa mfano rais ana rank kubwa sana na ana zawadi kubwa sana kwa Mungu. Anaongoza watu wa kila kaliba, mashehe, mapadri, mafedhuli, majambazi, wezi, watu wazuri na wabaya, lakini anawatreat vizuri, anatenda haki na nini. Kwa hivyo tayari ukiwa unaona mtu wa hivyo ujue kabisa tayari anakuwa chosen one, yani amechaguliwa. Anakuwa wise lazima, pride na nini na sifa za uongozi.
Na sidhani kama kuna kiongozi anaweza kukaa na mtu mpumbavu mpumbavu. Nadhani alinichunguza pia.
Yeah.
Huwezi kukaa na kiongozi hawezi kukaa na wewe, hawezi kuwa na relationship na wewe ya kirafiki na nini kama wewe ni mtu wa ajabu ajabu. I believe alifanya hiyo research au alimuona, ana uwezo wa kuangalia mtu akamjua.
Rumor has it kwamba atakuwa rais wa Kenya.
Yeah. Inshallah.
Umeshawahi kuzisikia hizo?
Wewe ndo unanipa rumors.
I know you know, brother.
I don't follow rumors, lakini wewe unanipa rumors. Lakini nimekuambia Joe ana sifa za uongozi.
Listen.
Umo sifa zote za uongozi kwa sababu kwanza kabisa very loyal na Kenya. Anapenda sana Kenya. Na anapenda kushare, anapenda watu wapate shida. Anasaidia watu wengi sana. Unajua kumsemea mtu vitu alivyosaidia ni dhambi.
Yeah. It's not your place pia. So wewe uliosaidia.
Yeah, it's not your place. Lakini namjua ni mtu wa hivyo.
Yeah.
So yeah, nadhani hata kama unasema wewe ni rumors, sasa akipewa nafasi anaweza kufanya makubwa sana.
Turudi kwenye mziki. Inakukera unapoona unashindanishwa?
Ilikuwa inanisumbua, lakini nilikuja kugundua kwamba ni mafans wanapenda hizi vitu. Vina mazoea baadaye. Unazoea. Lakini kwa sasa hivi na understand ni showbiz. Wanafanya kama showbiz. Lakini mimi kiukweli kama kushindana, wanashindana tu na kazi yangu. Ila mimi mwenyewe ni fan wa AliKiba. Nasema tu ule ukweli.
Yeah.
Mimi mwenyewe ni fan wa AliKiba.
Alikuja Darasa pia akasema kwamba yeye ni fan wa Darasa na mtu ambaye anamuinspire ni yeye mwenyewe kama Snoop Dogg.
Lakini vile vile napenda kusikiza muziki wa wasanii wengine na support na enjoy. Siwezi kujisikiliza. Ili niweze kufanya vizuri sitaki kujisikiliza.
Ushawahi kuamka siku moja kama leo mimi nimeamka na wimbo fulani hivi wa Kiganda. Ushaamka siku moja afu ukawa unaimba oh na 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 basi wewe kitandani kashumaka. Ishawahi kutokea?
Mimi mwanamuziki inakuaga yani nadhani kuna ka spirit fulani kako. Nyimbo ikiingia hapa itaamua yenyewe kutoka. Huwezi kulazimisha.
Yeah.
Muda mwingine nikaa nalala huku nimeimba, huku kuna muziki unalia. Muda mwingine nikaa nimelala, lakini asubuhi tu tone nitakaoisikia ndio hiyo hiyo nitadili nao siku nzima. Yaani nikisikia tu kama muziki kokote, kwa sababu muda mwingine mimi huwa nafanyaga ujinga mwingi sana. Kama juzi kati nilikuwa na ile bwana, ukiniapiza basi nakwambia, unamjua yule kocha yule. Basi nikawa nasema hivyo tu the whole day.
Kama nakuona ndo maana nacheka sana.
So yani mimi nakuwa na ujinga mmoja hivi hivi, yani kwa hivyo napenda sana kuwa na furaha all the time.
Yeah. Unapenda kucheka.
Kuna muziki, kwa muziki nitakaosikia basi pia utakuwa na melody na run katika kichwa changu ndio hiyo hiyo.
So what was that about? Ile siku ambayo ulikuwa unapiga ngoma zao tu. Unasikiliza, unaimba na ukasema kwamba hii nimependa, imeandikwa vizuri na nini. Ulikuwa umetumia madawa ya kulevya au ilikuwaje?
Sawa.
Naam.
Binadamu, kati ya binadamu na binadamu kuna mapenzi tayari. Lakini binadamu na chui labda, binadamu na mamba, kwa sababu mamba anakutamani ujue. Hapo hamna mapenzi. Kutokuwa na nia mbaya it means kwamba hujali, sio kwamba una mapenzi. Haiwezi kufikia wakati nishindwe kupenda mziki eti kwa sababu namchukia mtu fulani. Usinifikirie nikafika kuna wakati wa kusema kwamba nisitaki hata kusikia nyimbo yake. Yaani haiwezi ku reach your point. Hata nyimbo yake sitaki kuisikia, no. Afu mimi nilishakwambia niko real. Napenda mziki na nikasema napenda melody, tungwa vizuri, alimba vizuri. Na mimi ni mwanamuziki, naishi mziki. If it's good, it's good. Kwa nini umekuja mziki? Mziki ni spirit, mziki ni ya, yani there's no, yani mziki ni kitu kipo tu kama ilivyokuwepo hewa.
Yaani mziki upo tu.
If it's good, it's good.
It's good. Taimba tu ya kwako na sio yako, ya adui yako na sio adui yako. If it's good, taimba tu.
Do you consider him adui?
Sina adui. Labda sijui.
Okay. Una lebo yako. Sawa eh? Ambayo, by the way, yule anaitwa nani yule? Tommy. Yule noma sana. Yani hatari sana.
Kwa nini unasema Tommy ni noma?
Kwa sababu ni noma mzee wangu.
What good about him?
First of all, he has the look. Kwa hiyo yani ni package ambayo
Ana mvuto. Hiyo mbona umesema Kiingereza kwa sababu?
ana mvuto, muonekano.
Muonekano.
Sawa eh? Ana tabia nzuri. I spend like nimekutana naye kama mara tatu.
That's why.
Pengine unaweza ukasema kwa sababu ni wewe, pengine anakuaktia, but nimesikia pia kutoka kwa watu wengine. Nadhani anaandika, si ndio?
Mwandishi mzuri pia.
Mwandishi mzuri Dimpoz aliniambia. Alafu ana sauti nzuri pia. And anajua showbiz. Mshansoma. Ujue sio kila mtu anajua kupiga picha za Instagram, eh? So unajua? Na Instagram ni duka. Watu kama sisi tunatumia kwa ajili ya kutangaza biashara yetu ambayo ndo he has it. Ulimtoa wapi yule?
Tommy ni msanii ambaye nimeminspire.
Umemuinspire?
Katika namna moja ama nyingine amekuwa akinisikiliza. Lakini alisomea vile vile muziki.
Very rare.
Yaani hivyo unavyozungumza, yani hajaamua tu kuwa mwanamuziki. Hajaamua tu, aliplan. Unajua unapoenda na shule it means kwamba una plan na unajua wapi unataka kwenda. Hautaki kudanganywa. Kuna wasanii na wanamuziki. Si unajua?
Yeah.
Kwa kutaka kuwa msanii. Anataka kuwa mwanamuziki. So kama wewe ni mwanamuziki, leo usomee ama uwe tu by nature. Yeah, lakini Tommy nimegundua na vipaji vingi na malezi alipata mazuri pia. Art.
Nice. It's good to know.
Anapenda sana umuelewe, usimchukulie poa. So yeah, huyo ndo Tommy, lakini vile vile talent anayo.
Ulikutana naye wapi?
Tommy nililetewa na manager Aidan. Sababu Aidan alikuwa amejua muda mrefu na akamfuatilia. Basi akawa yuko close na mimi, kila nikimwona Aidan naye anakuja na nini, ananiambia anapenda muziki wangu na nini, afanya hivi na hivi. Basi nikaona the end of the day nimsign, na aliweza kuniandikia nyimbo ile So Hot pia aliandika yeye pia Tommy. Nyimbo nyingi. Hata Dodo.
Yeah.
Nyimbo nyingi sana Tommy amefanya. Nimempa shavu katika albamu yangu. Albamu yangu hii mpya ambayo nataka kutoa. Mtaona pale kuna credits za waandishi, wa producers na nini. Kwa Tommy naye participate asilimia kubwa sana.
Naona gari lako kama limewaka sasa hivi. Ngoma baada ya ngoma. Afkali.
Mashine.
Mashine mzee wangu.
Mawe, bumper to bumper.
Which is something that mashabiki zako wamekuwa wakikililia Kwa kipindi ambacho ulikuwa ukitafakari kopo na meneja wako.
muda mrefu sana. Okay.
So siku ya harusi tunamaliza. Ulioa siku moja na mdogo wako. Ile ilikuwa ni katika kubana matumizi.
Hujatoka kwenye harusi.
Au hebu nifundishe, kuna sehemu ambayo Yeah.
Kubana matumizi. Sijai kupata hilo swali.
Au kuna sehemu imeandikwa katika kitabu pengine kwamba ukioa siku moja na ndugu yako baraka zaidi, ama inakuwa ilikuwaje maamuzi yale yakatokea?
Mama tu alisema.
Wacha.
Mama Kiba, nataka wote muwe siku moja.
Na sio kubana matumizi. Hakuna mtu alichangia. I mean, sikufanya mchango, kuna watu walichangia, sikufanya mchango.
Sawa.
Lakini mtu alichangia. Kuna watu wangu ambao wananihusu walijisikia vibaya tu. Sijawaambia chochote, wamefanya wao. Kwa hiyo sikufanya mchango, sikufanya chochote. They just, bana, hii hapa naomba na kuomba upokee. Niambia, mimi sitaki kwa sababu sikutaka, unajua maisha sometimes mtu anataka kuchangia lakini jamani si harusi
That's me, my brother.
tayari kashatia,
Mimi Sheikh. Nalalamika kweli kweli kwa sababu sijui yangu lini.
kwa sababu watu wanaoana sana na tunajuana sana. Mimi nitapokea kadi za watu wangapi? Kwa mimi kwangu sikupenda ni watu wautie ulakini wa sitakuwaje? Yaani sitaki kumtia mtu mzito au alalamike au ajisikie vibaya. Ndio ni jambo la kheri.
Yeah.
Lakini sikupenda hiyo kwa sababu sometimes unajua hakuna kitu kinakera kama hizo kadi za harusi za michango. Kiukweli mimi zinanikera sana.
Me too.
Japokuwa naona kama tunakwenda ki tradition.
Kwamba tunachangishana ndo ki tradition.
Nadhani ni tradition kwamba umeshare, mtu anakupa baraka zake na kupatia.
No, tunashare wali ambao utapika siku ile watu wale.
Sisi huo basi nitaleta huo wali, kwa lazima tuchange.
Basi kama vipi njoo na wali wako tule pamoja. Unaonaje?
Yeah, lakini kiukweli sikupenda itokee hivyo. Ndio maana nikaona watu tuifanye tu. Watu wangu wa karibu ndio niko nao. Wengine walitoa tu pesa zao wenyewe.
Okay.
Kitu ambacho nilichokuwa nimeshangazwa na kustaajabu mpaka leo, watu dunia nzima, sehemu kote nilikokwenda walikuwa wanaangalia ule usiku. Na walichokuwa wanasema ni kwamba nimewakeshesha, wamekesha usiku kucha wanaangalia.
Hatari.
But it was fun, hawakutaka kumiss chochote. So na hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba mimi ni msanii ambaye nilikuwa nikifuatiliwa na mapenzi na watu.
Yeah.
Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwafurahisha. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji ambacho amenipa kila siku. Nasema sometimes sijielewi, sometimes najielewa, yani sijui kwa sababu gani, na siwezi kumlingishia mtu the way nilivyo au kumuonesha mtu kwamba kumwambia kwamba wewe hujui, kwa sababu Mungu ndo anatoa. Na nadhani kuna watu wanazaliwa kwa ajili wafanye kitu fulani kama wewe Salama. It's so good katika hii kazi unaoifanya. Very good, trust me.
Thank you, brother. Asante.
You started from zamani tu, na ulichokuwa ukikiongea it was fact. Ni ukweli, sio uongo. Na nakwambia ukweli kwamba katika kazi yangu, katika career yangu una mchango mkubwa, kwa sababu ulikuwa ukinikosoa sana. Now, yeah, I was wrong. Na kunikosoa kwako kumewapa watu wakae wasubirie video zangu, subiri AliKiba hivi ana nini na Salama, hivi AliKiba ana nini na Salama. Kwa sababu hakuna video yangu ambayo uliisifia, labda ile ya Queen Darleen kidogo tu. Yaani hakuna video ambayo uliikubali. Kwa hiyo kule kuni crush na nini kulinipa mileage fulani, watu wakaanza kuniongelea, kulinipa kiki. Though I was not doing kiki. Umeona?
Nice.
Yeah, kwa hivyo kulinipa kiki na nini, watu wakawa wanaanza kuni, kwa sababu ndo nilikuwa naanza, unakumbuka, ndo nilikuwa naanza anza.
Ndio. Ni kusema sana Ali. Nisema unabana pua, nisema video zako mbaya.
Yeah. Eish. Wakati mimi mnyama.
Yani no. And for that naomba unisamehe sana.
No, it's all right. It's all right because you wewe
Sana sana. So kwa video mbaya, nisamehe kwa kusema unabana pua. Kwa video mbaya shehe wangu, naomba uendelee kuishi humo.
Maybe kipindi kile nilikuwa na bana pua.
Yeah.
Unajua mimi nilianza kuimprove wakati naendelea kufanya mziki hivyo hivyo. Na unajua ukianza kidogo kidogo, hata wewe I'm sure umeimprove sana.
Yeah. For sure, yeah.
Zamani labda ukiwa ukimfanyia mtu interview unaogopa, unatetemeka, unakuwa hauko, yani hauko makini, hauko sure, unafikiria swali kumbe, lakini sasa hivi yapo tayari.
Au unakuwa na mapepe. Word. Kabisa. Asante.
Umeelewa? Kwa hiyo yani ukiwa una practice, una practice, una practice, tayari unakuwa umezoea. Mimi sasa hivi hata yani interview ambayo nitatetereka kufanya labda ni ya Kiingereza, kwa sababu nitakuwa nafikiria swali na nitakuwa nafikiria jinsi ya kuongea Kiingereza. Yani kwa sababu na lose confidence.
That's right. Yeah.
Hivyo ndo nitashindwa, lakini Interview yoyote niletee, niulizeni maswali ambayo kweli nilifanya, na kama sijafanya nakwambia sijafanya.
Yeah.
So I'm very comfortable na niko sawa kabisa.
Safi.
Yani hapa let's flow.
All right.
Yeah.
I think tumepata outro ya kipindi chetu ambacho tuko tunafanya. Huyu ni Ali, rafiki yangu, very talented. Ukiachana na kwamba anajua kuimba na kucheza, anajua pia kuact, anajua kuandika movies na series, hivyo bado hamjaviona. Na vile vile anajua kucheza golf. So nimeshakutambulisha, utanilipa baadaye.
Baadaye kausha.
Nakushukuru sana kwa kuja. Au sio, eh? Asante sana kwa kuja. I'm your fan.
Thank you so much.
Nakupenda toka siku ya kwanza. I'm sorry nilikukwaza, lakini I just wanted you to get better. I hope umeelewa. I wanted everyone to get better, including myself. Na tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba ametupa uhai na uzima na umri.
Yes.
Tunaendelea kuona na kuwa bora kila siku zinavyozidi kwenda, okay? Okay, so kutoka kwangu na kwa King, mimi naitwa Salama. Thanks for watching.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.